The grace of God, it removes barrenness.
Neema ya Mungu inaondoa utasa.
Where there is barrenness, that is where it is bringing production.
Mahali kuna utasa,
That is where it is bringing fruitfulness. That is where it is bringing increase.
hapo ndipo inaleta kuzaa, ndio inaleta kuongezeka.
So it doesn't matter say, your situation. When the grace of God comes, barrenness disappears.
Haijalishi hali yako ni gani, neema ya Mungu ijapo, utasa unapotea.
It cannot withstand.
Haiwezi kuzuia.
It is the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
Where there was a desolate,
Mahali ambapo kulikuwa hakuna kitu, yule aliyekuwa tasa
the one who was barren is now the mother of nations.
sasa ni mama wa mataifa,
Is now the mother of many children because of the grace of God.
ni mama wa watoto wengi, kwa sababu ya neema ya Mungu.
I am here to declare where there is barrenness, the grace of God is sufficient to change things around, to bring multiplication in the name of Jesus Christ.
Niko hapa kutangaza, mahali kuna utasa, neema ya Mungu inatosha kubadilisha mambo, kuleta mazao katika jina la Yesu.
This grace of God is taking you somewhere.
Hii neema ya Mungu inakupeleka mahali.
The grace of God is going to bring multiplication.
Neema ya Mungu inaenda kuleta kuzaa.
The grace of God is going to destroy every barrenness in your life in Jesus' name.
Neema ya Mungu inaenda kuharibu kila utasa katika maisha yako katika jina la Yesu.
The grace of God can never, never
Neema ya Mungu haiwezi
stand or sit or stay where there is barrenness.
simama ama ikae ama idumu mahali kuna utasa.
Barrenness have to give way in the name of Jesus Christ.
Utasa lazima ipatiane njia katika jina la Yesu Kristo.
So this is a grace that we are preaching today.
Hiyo ndio neema tunayohubiri leo,
And this is a grace that we have received through Jesus Christ.
na hii ndio neema ambayo tumepokea kupitia kwa Yesu Kristo.
That grace of God that gave Abraham, who was 99 years old, and Sarah, who was very old, that grace enabled them to have a child.
Neema ile ya Mungu ambaye ilimpa Ibrahimu aliyekuwa na miaka 99 na Sarai aliyekuwa mzee, neema ile iliwawezesha kupata mwana,
They became the father and the mother of nations.
wakawa baba na mama wa mataifa.
The same grace is here today.
Neema ile iko hapa leo, iko tayari kuvunja kila utasa katika jina la Yesu Kristo.
It's ready to break every barrenness in the name of Jesus Christ. Lift up your hand and declare every barrenness in any area of my life.
Inua mikono yako na utangaze kila utasa katika eneo lolote la maisha yangu.
Today I declare that grace of God is breaking you now in the name of Jesus Christ.
Leo natangaza neema ile ya Mungu inakuvunja sasa katika jina la Yesu Kristo.
And I today, God, I am praying that where I had put my human effort, where I had removed you and decided to go on myself alone without you, today, God, I remove myself.
Na leo e Mungu, ninaomba mahali ambapo nilikuwa nimeweka kazi yangu muhimu, mahali nilikuwa nimekuondoa nikaamua kuenda peke yangu bila wewe, leo Mungu najiondoa pale.
Today, I bring you, Lord.
Leo ninakuleta e Bwana, njoo sasa e Bwana, katika jina la Yesu.
Come now, oh God, in the name of Jesus Christ. I will not do it with my own effort.
Ninakataa kufanya kazi na nguvu zangu,
I will not use my own power, because my own power cannot bring anything.
sitatumia nguvu zangu, kwa sababu nguvu zangu haziwezi kuleta mazao, itakuwa ni bure tu.
It will just be a waste. But God, I involve you in everything that I'm doing, God.
Lakini Mungu, ninakuongeza katika hii, ninakuongeza katika kila kitu ninachofanya, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
I welcome you now in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Lord God, I refuse to waste my years doing things on my own.
Ee Bwana, ninakataa kuharibu miaka yangu, kufanya mambo peke yangu.
I welcome you, oh God.
Ninakukaribisha ee Bwana, chukua ushukani kila kitu ya maisha yangu, ninakuingiza katika maisha yangu, katika kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu nakukaribisha.
Take over everything of my life. I involve you, oh God. Every department of my life, every area of my life, I welcome you. Let the grace of God take over, oh God, in the name of Jesus Christ.
Wacha neema ya Mungu ichukue ushukani katika jina la Yesu Kristo.
I disregard my effort.
Ninaacha nguvu zangu, natupilia mbali kazi yangu, ninakuingiza katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
I disregard the work of my heart. I involve you, oh God, in the name of Jesus Christ. Father, we have now realized our own effort, we cannot achieve anything.
Ee Mungu, tumetambua sasa kwa nguvu zetu hatuwezi kufaulu, lakini ee Mungu, na neema yako tuko na kila kitu.
But you, oh God, with your grace, we have everything. Now, oh God, we welcome you.
Ee Mungu, tunakukaribisha.
Lord, we will not use our own power.
Ee Mungu, hatutatumia nguvu zetu, hatatumia uwezo wetu.
We will not use our own effort. We welcome you, oh God.
Tunakukaribisha ee Mungu, chukua ushukani wa kila kitu, chukua ushukani ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Take over everything. Take over everything. In the name of Jesus Christ. Lord God Almighty, we thank you and we bless you.
Bwana ee Mungu, tunakushukuru na tunakubariki.
We don't want you to disappear in our lives the way you disappear in the life of Abraham.
Hatutaki upotee katika maisha yetu jinsi ulipotea katika maisha ya Ibrahimu.
For 13 years, the grace disappeared and nothing is told what was happening there.
Kwa miaka 13 neema ilipotea na hakuna kitu kinachosemwa ambacho kilifanyika pale miaka iliyopotea.
They are wasted years. But Lord God, we will not have wasted years in our lives because God, we are welcoming you.
Ee Mungu, hatutapoteza miaka katika maisha yetu, kwa sababu Mungu tunakukaribisha, tunakukaribisha katika maisha yetu, katika kila kitu la maisha yetu, katika familia zetu, katika huduma hii, katika biashara zetu, tunakukaribisha.
We are inviting you in our Lives, in every area of our lives, in our families, in this ministry, in our businesses. We welcome you. Let the grace cover every area of our life in the name of Jesus Christ.
Wacha neema ifunike kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu.
Father, we thank you.
Bwana tunakushukuru.
Father, we worship you in the name of Jesus Christ.
Baba tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo.
Receive all the praises, Lord.
Pokea utukufu wote na sifa.
Receive all the honor.
Pokea heshima yote.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.